Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku njema, siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026. Sikukuu ya WWK, manake wanawake watumishi wa Kristo. Ilikuwa ni wiki njema kabisa, walianza sikukuu yao kuanzia Jumatatu na leo Jumapili wanahitimisha kwa kishindo kabisa. Nipo katika kanisa la TAGPRC Babati mjini kwa mchungaji kiongozi, lakini pia askofu wa jimbo la Babati mchungaji Gabriel Sulle. Na hapa mbele yako unayowaona hawa ni wanawake watumishi wa Kristo, wako na sare zao. Wanawake watumishi wa Kristo WWK. Pale pembeni tunaona moyo ule mbeba Kristo. Nipo na wanawake hawa, tutakuwa na maswali machache sana, na hii ni after church, lakini mara nyingi after church imekuwa tukizungumza na vijana. Leo tunazungumza na wanawake. Tunazungumza na nani jamani leo? Wanawake. Hebu ile kauli mbiu moja iseme alafu tuitikie.
Wanawake wa Kristo watangazao habari njema ni jeshi kubwa.
Okay, kwa nguvu sasa, kwa pamoja twendeni kazi.
Wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa.
Kuna mmoja kusema, naomba wote kwa pamoja tuiseme.
Wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa.
Kirefu cha WWK.
Wanawake watumishi wa Kristo.
Yes, kirefu cha WWK yani double ile W W alafu K, wanawake watumishi wa nani jamani? Okay, neno la mwaka huu linatoka katika kitabu gani?
Isaya.
Isaya ngapi? Isaya ngapi?
45.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa 22.
Inasemaje?
Niangalieni mkaokolewe.
Niangalieni mkaokolewe.
Enyi ncha za dunia, maana mimi ndiye Mungu, hapana Mungu mwingine.
Nini maana ya mstari huu kwenye Biblia?
Maana mstari huu unavyosema, niangalieni mimi enyi ncha za dunia mkaokolewe, maana hapana Mungu mwingine ila mimi. Maana yake tumtegemee Mungu ili tukaishi. Maana wale niangalieni mimi ili tukaishi. Ndivyo wanavyosema Mungu. Enyi ncha za dunia, wale watu ambao wanakaa katika giza, wanatumaini sanamu, wanatumaini miungu, wamtumaini Mungu ili wakaokolewe. Na amesema hakuna Mungu mwingine zaidi yangu. Maana yake Mungu peke yake anajitosheleza. Ndio maana akasema niangalieni. Kwa lugha rahisi tumtegemee Mungu na neno lake ili tukaishi.
Okay, kichwa cha ujumbe wa leo kinasemaje?
Nguvu iliyoko ndani ya mwanamke.
Nguvu iliyoko Okay, ni nguvu zipi?
ndani ya mwanamke.
Mfano wa nguvu ambazo zipo ndani ya mwanamke. Mfano wa nguvu. Kuna nguvu gani? Nguvu za kulima shambani, nguvu zipi?
Nguvu ya ushawishi.
Nguvu ya ushawishi. Hebu nipe mfano wa mwanamke aliyekuwa na ushawishi mkubwa kwenye Biblia.
Esther.
Tuanze kwa Eva. Alimwangushaje mtumishi wa Mungu?
Alimwambia Adamu kwamba tukila hili tunda tutakuwa kama Mungu.
Okay, mwanamke mwingine
alikuwa Delila.
Okay, alimwangushaje mtumishi wa Mungu?
Alimwangusha kwa kumwambia kwamba ni Alimwangusha Samson.
Alimwangusha nani kwanza? Okay.
Alimwambia niambie asili za nguvu zako, kama unanipenda niambie siri ya nguvu ulizonazo.
Okay, kwa nini kwenye Biblia imeandikwa usimwache mwanamke mchawi akaishi? Kwa nini iliandikwa kwenye Biblia? Kwa nini hajaambiwa mwanaume? Kwa nini iliambiwa mwanamke usimwache mwanamke mchawi akaishi? Kwa nini mwanamke na sio mwanaume?
Amina. Hilo neno liko kwenye Kutoka 22. Mungu akamwambia Musa usimwache mwanamke mchawi akaishi. Maana yake ilikuwa ni sheria kwamba mwanamke huyo, mwanamke ana nguvu za kiroho, yuko karibu sana na ulimwengu wa roho. Na kwa sababu hiyo ni hatari kumwacha kwa sababu ataangamiza ulimwengu, ndio maana alipaswa kufa.
Unajivunia nini kuwa mwana WWK?
Najivunia kuwa mtumishi wa Kristo.
Mkurugenzi wa WWK Taifa anaitwa nani? Anaitwa nani?
Faraja Hamuni.
Okay, mama askofu mkuu anaitwa nani? Maana ni mwanamke shupavu. Anaitwa nani mama askofu mkuu? Somo la leo limekufundisha nini wewe kama mwanamke?
Somo la leo limenipa ujasiri na kujitambua kabisa kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Mimi kama mwanamke ni mtu ambaye nina nguvu ambazo nimepewa neema ya pekee na Mungu.
Okay.
Baada ya somo la leo sasa, ukitoka hapo ukienda huko kazini kwako, kwenye shughuli zako, yani ukitoka hapa utalifanyaje kazi somo la leo? Ama ndo utaenda kuwaua wanawake wachawi huko nyumbani?
Somo la leo nikitoka hapa kwenda kulifanyia kazi ni kuwa na ushawishi, yani hata kwa familia yangu, kwa mume wangu kuwa na ushawishi, hata yale ambayo nilikuwa sijui. Nimegundua kuwa mimi kinywa changu kina ushawishi wa kuweza kushawishi hata kitu ambacho nilikuwa sidhani kama naweza kukifanya, nikaweza kukitimiza.
Okay, una ujumbe gani kwa wanawake wengine? Wanawake wengine Dar es Salaam, Morogoro na kwingine kokote, wanawake wa TAG lakini pia wanawake wa madhehebu mengine.
Asante. Ujumbe wangu kwa wanawake, sisi ni watumishi wa Kristo. Na pia tumepewa vazi la utumishi na Kristo. Yesu ametuchagua tumtumikie. Katika magumu yetu tunamtegemea kwa sababu si ndio tunakamilisha kazi ya Injili.
Utawaletaje wanawake wengine kwa Yesu kupitia ujumbe wa leo?
Kupitia ujumbe wa leo kwamba kwanza kwenye somo la leo tumeambiwa wanawake vinywa vyetu vinatakiwa vitangaze habari njema za Yesu. Kwa hiyo moja kwa moja nitakwenda kutangaza hizo habari kwa wanawake wenzangu kwamba wamjie Yesu.
Okay, mtazamaji, mimi ni Paul Jackson na hii ni TAG Online TV. Nilikuwa na wanawake wa kanisa la TAG PRC hapa Babati mjini. Wamejifunza mengi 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 sana, lakini pia wameisherehekea kwa wingi, wamemtuza mchungaji wao kumpatia zawadi, lakini pia mengi yamefanyika hapa, wameimba kwaya na mengine mengi. Niwatakie wanawake wote wa TAG Tanzania heri ya sikukuu yao ya WWK. Mimi ni Paul Jackson na hii ni TAG Online TV. Jamani, tunamaliza na vigele na nini jamani, vinaitwa vigelegele ama vilegelege? Vigelegele. Haya, tumalize na vigelegele.